Sasa kunako hii nyumba vitu haziendi sawa vizuri. Huyu ni dada wa kazi na yule ambaye umeona tu akiwa anamguzaguza kidogo, ni bosi wake. Bosi akiwa anashuka ngazi pale, anasikia bidada akiwa anaongea na simu. Anasema, "Okay, Natasha, hebu kuja hapa. Nimesikia ukiwa unaongea na mama yako kuhusiana na pesa ya nini?" Bosi, nilikuwa namwambia kuhusiana na pesa ya baba mwenye nyumba, maana anataka kumfukuza pale nyumbani na mimi mwezi wangu hajafika kunipatia pesa. Umesema ni pesa ngapi? Inaweza fika kama 50,000 hivi. Miezi mingapi? Ni kama miezi 3 hivi, hatujamlipa baba mwenye nyumba. Natasha, usijali. Hiyo pesa yote kwa ajili yangu. Nitakupa uende ukamlipie mama yako. Ah, asante bosi. Na si kwa mshahara wako. Natasha kafurahia sana. Upande wa pili sasa anaonekana madamu. E, vipi? Wapi bosi wako? Ah, ni kama tu amepanda ngazi kwenda huko juu. Okay, mimi naondoka. Lakini hakikisha ukipika mchana, mimi sipo hapa. E, pika chakula unaweza maliza wewe na bosi wako. Mimi naondoka. Hapo bosi anaonekana akiwa anaongea na rafiki yake. Anamuuliza vipi? Ah, mwanangu. Ah, hakuna vipi, hakuna mazuri pale nyumbani. Mkangu tu ni kunisumbua. Hanipi tendo la ndoa, hanipi chochote. Nyumba yangu ameigeuza kama tu ni ofisi ya bosi wake. Ah, nishakwambia kitambo, mke wako kuna namna ambavyo mimi namwangalia nikaona tu kuna kitu ambacho anakunyima. Hataki upate mtoto, hataki chochote. Ni kama tu kuna mahusiano yote tu na bosi wake. Ah, wacha hivyo tu, wacha nirudi pale nyumbani. Bosi anaonekana akirudi hapa nyumbani. Alipofika nyumbani anamkuta dada wa kazi. Ah, vipi? Nimeona gari ya madam haiko pale nje. Ameenda? Bosi ndio ameenda, ameondoka tena. Amesema nikipika tu nisimwekee chakula, maana sijui kama narudi. Sijui ni amesema usimwekee chakula. Ndiyo, amesema nikule mimi na wewe. Okay, usijali, hakuna tatizo. Hebu ingia jikoni ende ukapike chakula. Upike wale, mimi nataka tu nikule wale na maharagwe. Ah, bosi asante. Hapo bosi akamkabidhi gift pale akasema hiyo ni kwa ajili yako. Hapa sasa ndio kimeanza kuumana. Ndio uone sasa mapenzi ya bosi na dada wa kazi kutoka kijijini. Dada akaja tu akafungua friji pale akaweka kile kitu ambacho bosi amemletea. Alianza kutafakari, anafikiria, bosi ananipenda au ananichezea ama ananichukuliaje? Ananiona kama ni mwanaye mimi au ananipenda? Sijui, lakini kuna kitu ambacho naona tu bosi nimuulize. Atamuuliza aje? Dada wa kazi sasa ni mnoma sana. Upande wa pili sasa bosi anaonekana akiwa anaongea na simu. Mwanangu, nimefika pale nyumbani nikamkuta bibi wangu hayuko, alikuwa ameondoka tu, lakini akija nitamsomea kitabu tu atajua mimi ni nani. Akiwa anakata simu, ghafla mkewe akawa ameingia. Wengine wanasema ni bibi, wengine wanasema ni mkewe, lakini nikisema mkewe ama bibi, jua nimesema mke wa huyu mwamba. Anasema vipi? Ah, mume wangu mbona umekasirika? Kipi kimetokea? Unajua leo ni weekend, umeondoka kwenda wapi? Na nilikuwa nataka tu niongee na wewe. Nimekuja tu kuingia, nikaona tu umegeuza gari tu limeondoka. Ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nimeenda kuonana na bosi, alikuwa ananitaka tu tuongee kidogo kuhusiana tu na kazi. Ah, kaa hapa tuongee. Unasimama kwenda wapi? Hapana, unikute juu pale chumbani, mimi nimechoka, nataka niende kulala. Mke wa huyu mwamba anaonesha madharau mabaya sana. Mwamba anabaki pale sebuleni, anauliza nimeoa ama nimeolewa? Mimi sielewi. Andika kwenye comments, ameoa ama ameolewa. Ulikuwa ni usiku wa manane. Bosi anashuka kwenye ngazi, akiteremuka anamkuta bidada amelala, lakini cha kushangaza mapaja yote nje. Bosi amefika pale akaangalia, sijui kama moto umeanza kupanda mwilini mwake, mimi sijui. Bidada bado hajalala, alikuwa anaangalia movie kama namna ambavyo unaangalia movie yangu. Hakikisha subscribe, share, like and comments. Boss alipofika pale, bidada anafunga macho kama amepitiwa na usingizi. Alipofika karibu, anashituka kutoka kwa usingizi, anakurupuka anasema, ah, bosi umekuja. Nilikuwa nimeangalia movie kidogo tu, usingizi kwa nipitia. Bidada amefanya kitu ambacho anafahamu vizuri. Anasema bosi, unataka nini kusaidie basi? Ah, mimi nakutaka kimapenzi. Unanitaka kimapenzi? Hapo bosi anamsogea pale, akaanza kumguzaguza mikono na nini, midomo pale ikaanza tu kufanya kazi. Unaonaje movie? Walivyomaliza kufanya vile ambavyo walifanya, mimi sijui kama kuna dhambi imefanyika pale, sijaona, lakini kuangalia bidada namna ambavyo anafikiria kuna kitu ambacho kimefanyika. Anajiuliza, ah, kwa nini kafanya mapenzi na bosi? Kumbe mapenzi amefanyika. Kwa kuwa ni usiku, boss anarudi pale chumbani, anafanya tu kama ni mazoezi. Si unajua ametoka pale chini kufanya kitu. Amefika pale analala. Mkewe anasema, sasa mume wangu umeamuka nikakusubiri, lakini masaa mawili ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya kazi? Mimi sifanyi kazi usiku. Nilikuwa pale nje tu nikiwa napata hewa.
Geuka basi, naona tu ni kama saa 11 hivi. Unipe tendo la ndoa maana nataka leo nikufurahishe mume wangu. Si unajua kuwa nakupenda. Kuanzia siku ile ile ikiwa anamnyima tendo la ndoa, leo ndiye amejua kuwa sasa anaweza mfurahisha mumewe. Anasema nimechoka, niache, nataka tu nikapumzike maana niko na kazi mingi siku ya leo. Amemunyima. Mume si amefanya tendo pale chini, hakuna haja, ameishiwa nguvu. Ilikuwa tu ni asubuhi. Bidada ameamuka, anafikiria sana, anasema bosi amenifanyia vile, lakini vilikuwa tamu. Lakini madam akijua kuwa sasa atanionaje sasa bosi akiamuka, anajiuliza mwenyewe, lakini anacheka, anajichekesha mwenyewe. Hapo sasa madam alivyoshuka ngazi, anamwangalia, anaona anacheka tena, mawazo yanazidi kupanda. Madam anaangalia, anasema Natasha, Natasha, Natasha asikii, anashituka, anasema madam umefika. Niambie ulikuwa unawaza nini? Madam, hakuna cha kuwaza tu, nilikuwa nafikiria tu kuhusu mama yangu anaishi huko chini kijijini. Na siku hizi hakuna pesa ya kulipa baba mwenye nyumba. Okay. Ulikuwa unafikiria tu mama yako tu, eti hakuna pesa ya kulipa baba mwenye nyumba. Si ushaniambia kwa umejenga nyumba? Hapana madam, nilikuwa nakudanganya tu. Okay, nitakupa kama shauri ende ukalipe nyumba. Ehe. Ilikuwa ni ngumu sana. Madam anaondoka. Pale boss anaonekana akiwa amefika sebuleni, anasema Natasha, sasa usiku ulikuwaje sasa? Boss, usiku ulikuwa sawa. Nini mbona ni kama tu uko na aibu? Boss, nakumbuka vile ambavyo tumefanya usiku nikaona tu nimekukosea sana tena nikakosea madam. Kuna kazawadi nimekuletea. Ni kama tu boss amepata binti alikuwa ni bikira. Si amepata bikira pale nyumbani kwake. Hapa kitakuwa kimeumana. Kasema hiyo ni kwa ajili yako. Hebu nikumbatie basi mara moja. Unaogopa nini? Ebu binti mzuri nikumbatie. Anafanya kama hapendi lakini binti moyoni anataka. Bosi, hakuna shida tu, mimi niko hapa kwa ajili yako, nitakuwa nakusaidia chochote tu utakapotaka. Mama mwenye nyumba hajui kwa kwenye hii nyumba sasa kinaumana. Unaonaje movie? Andika kwenye comments. Mimi niko Kenya na kusimulia movie kama hii. Uko wapi? Andika kwenye comments. Ni kali ama sio kali? Niendelee ama nikate? Andika kwenye comments. Iliisha sasa, boss ikabidi apande ngazi. Alipofika pale chumbani ilikuwa ni usiku, anawazawaza kinoma. Boss akiwazawaza anaichukua simu, anaanza kuandika message, yani ni chat kwenye WhatsApp. Lakini mkewe alikuwa amelala, anasema mume wangu mbona hutaki kulala ukapumzike? Analala analala, kwa nini wewe unamnyima tendo la ndoa na unataka tu alale? Alale kwa nini? Sasa tafute tu pengine atapata tendo la ndoa. Sijui kama ni tendo la ndoa, hiyo ni dhambi. Sijakushauri hivyo, hapana mwanangu. Unaangalia movie kama namna ambavyo unaangalia. Sijui itaishia wapi, lakini mwamba anasisitizwa na mkewe kulala. Anasema kuna kitu ambacho nafanya hapa kwenye simu, kama we kuna wakati unaniambia kuna vitu nafanya kwenye simu. Mwamba anachati. Anachati na nani? Natasha, mfanyakazi wa nyumbani. Yaani hapa Natasha amelala nyumbani kwa bosi na bosi ako nyumbani kwake, lakini wanachati. Anamwambia bado mke wangu hajalala, akilala sijui kama anaweza mtoroka kidogo tu nikaja hapo tukaongee. Mke hajui kinachoendelea kwenye hii nyumba. Kuna wakati wafanyakazi tunaleta kwenye nyumba zetu wanatuharibia mipango. Yaani wanaharibu kila kitu. Amebadilika kuwa mume wa bosi. Mke wa bosi hajui chochote kinachoendelea kwenye hii nyumba. Mimi nakusimulia movie na mimi sijui. Binti imefika muda akaona bosi hawezi kutuma ujumbe tena kwenye WhatsApp, ikabidi apate na muda wa kulala apumzike ili asubuhi aweze kufanya kazi. Kumekucha, ni asubuhi. Mke wa bosi alikuwa pale anaandika vitu. Ni saa ngapi? Saa 10 asubuhi. Bosi anasema saa 10 zimefika asubuhi. Mbona hujiandae kwenda kazi? Kazi leo naifanyia hapa nyumbani, natoka hapa saa 2 hivi. Kumbe nyumba yangu umegeuza kuwa ni sehemu ya kufanyia kazi. Hapa ni ofisini kwa bosi wako. Kila siku nasema eti bosi bosi bosi, na umekuja tu kufanya kazi hapa nyumbani kwangu. Nimesema toka hapa, ondoka. Niondoke kwenda wapi? Ebu enda huko chini sebuleni ufanye hiyo kazi yako unataka kufanya. Hapa chumbani ni kulala na kufanya mapenzi. Na siku hizi unaninyima tendo la ndoa. Kwa nini? Mke wangu unanisumbua sana siku hizi. Nataka nimalize hii kazi lakini unapenda kila siku nikupatie nikupatie. Okay, toka hapa enda tu pale sebuleni. Unajua mke ameamua kutoka pale na kwenda sebuleni, anasema lala hapa. Nimesema lala hapa. Hakuna haja ya kulala. Ni ufanye nini? Ufanye nini, unataka nini wewe mwanaume? Mama amefika sebuleni akafanya vile vitu ambavyo alikuwa anatakiwa kufanya ndio afike kwa bosi akiwa sawa, yani documents zikiwa zimekuwa complete. Anampiga busu mumewe, ni asubuhi. Anaondoka kikazi. Mumewe anasema rudi hapa, kuna kitu ambacho nataka tuongee. Nimeona tu kuna posti bosi wako.
Tena na wafanyakazi wako mlikuwa mmetoka out bila kuniambia, na unajua kuwa jana ilikuwa ni birthday yangu, huku ni posti hata huku nunua kakitu, huku niambia basi happy birthday. Kwa nini umefanya hivyo? Ah, Yesu no, kweli ndio nimekumbuka kabisa. Oh, kumbe ilikuwa ni birthday yako. Mume wangu, kweli usinichukulie vibaya, usione kuwa ni vibaya, lakini nikija nitakununulia kakeki basi, tusherekee pamoja tufurahie. Sasa mama anasema wacha hiyo siku imeshapita. Najua kuwa tu unamjali bosi wako kuliko namna ambavyo mimi unanijali. Unataka ufanye kazi tu kwa bidii, lakini fanya kazi ujue kuwa mimi ni mume wako. Kuna siku tu utajutia unachofanya. Usiseme hivyo, wacha tu mimi niondoke basi. Nitakuja muda sio mrefu, nitakuletea kakitu ka gift ka zawadi, utafurahia. Binti anasema kitu cha kushangaza mama yake. Anasema, mama, nimewahi kulala na bosi akanitia mimba. Niko na mimba ya mwezi mmoja na bosi amekubali kuwa hii mimba ataitunza. Mimi nimeshituka sana, sikujua kuwa sasa wakati walikuwa wamelala bosi akamtia mimba. Unasemaje mwanangu? Unasemaje mwanangu? Unajua nilikuwa najua kuwa wewe ndiye utanijengea nyumba, nitoke kwenye nyumba hizi za kukodi, kila siku mwenye nyumba ananisumbua. Umesema umeshika mimba ya bosi, kwa nini ukamkubali akakutia mimba? Mama anashangaa sana. Upande wa pili, bosi anaonekana akiwa anaongea na mshikaji wake, akawa anamjuza kuwa ametia dada wa kazi mimba. Unajua mshikaji wake anasema, umesemaje? Ha, utakuwa mwanaume. Usijali bwana, utaitwa baba kama mimi. Sasa mbona unawazawaza? Unajua kwa mke wangu akijua kuwa nimemtia mimba dada wa kazi kitakuwa kimeumana. Kimeumana aje? Unajua kwa mke wako ni kama tu hataki kukuzalia, maana kwa muda mrefu hujapata mtoto. Shida ni gani? Ukisema ameenda hospitali hataki. Kwa nini? We jitahidi sasa, utakuwa mwanaume muda sio mrefu. Dada wa kazi wako ni mzuri sana, usijali. Tulivyofika usiku, baba amekaa pale kitandani anamsubiri mkewe, amevaa taulo, ametoka kuogelea, yani kuosha mwili. Amefika pale, mume wangu, mbona ni kama tu hauko sawa? Kipi kimetokea? Mbona siku hizi ni kama tu una mawazo kibao, hautaki kunijulisha kama mimi mke wako, tuongee tu tuone kitu ambacho tunaweza fanya. Wewe sio mke wangu tena, maana kila siku unanisumbua. Bosi anaonekana akiwa anafungua mlango. Anamfungulia nani? Mimi sijui. Alikuwa ni dada wa kazi. Ameanza kuvaa nguo za maana kwa kuwa bosi amemtia mimba, anamnunulia hadi na nguo za maana. Hapo hapo akaanza kuongea, vipi madam akijua kuwa umenitia mimba? Usijali, hapa nyumbani kwangu. Hata akikuuliza wewe nyamanza, mimi nitasema. Na usijali kuhusu hivyo, nitakuja nyumbani kwenu, mimi nitakuoa, utabadilika kuwa mke wangu, maana tumeisha hapa kwa muda mrefu, naona tu wewe ni mtulivu sana. Kumekucha asubuhi, anaonekana kuwa sasa madam ana safari pale, yani anataka kuondoka. Mlinzi anafungua geti, madam anafungua gari pale, anaingia ndani ya gari, yeye anayeyuka pale, anakanyaga mafuta. Hakikisha kama umeshafinya neno subscribe, kama bado hujasubscribe, subscribe. Madam alivyoyuka pale, Mwamba akavamia kijijini kwa mama wa Natasha, yani kwa mama wafanyakazi wake. Anasema, mama, usijali, niko na pesa, niko na kila kitu, niko na mke, lakini usijali, bado hakuna divorce pale, hakuna nini, maana sijamchumbia, tulikuwa tunaishi tu kawaida. Huyu binti wako nimeona ni mtulivu sana, tabia mzuri zake zimenifuta sasa, nikasema wacha tu nikamoe basi nione na mimi nifurahie maisha, maana mke wangu ako pale, lakini kama chizi ananisumbua kila siku. Kitu ambacho anataka ni kukula pesa zangu, hakuna kingine, na kufanya kazi. Anapanga mambo yake na bosi. Ilivyoisha, bosi akarudisha binti, yani mkewe wa pili pale nyumbani kwake. Anamkuta pale akiwa anafanya usafi, anasema hebu kuja hapa. Najua kuwa mimba sasa imeanza kuonekana na tabia zako tu zinaonyeshana kuwa sasa uko na mimba. Madam akikuuliza mwambie mimi niko na mimba ya bosi. Sitasema hivyo bosi. Sasa akijua kuwa niko na mimba yako atakasirika vibaya sana, hata akasirike. Na kesho nataka nikununulie nguo nzuri sasa, ndio aone kuwa sasa mke bora anatakiwa kupea vitu vizuri sana. Hapo bosi amesema hivyo akaondoka. Sasa dada wa kazi, yani mke wa bosi wa pili, alikuwa amekaa pale sebuleni. Akiwa amekaa, kumbuka kwamba kwa sasa madam alikuwa ameondoka. Alipofika pale anakaribisha, anapiga mlango, mlinzi anafungua pale, madam anaingia pale sebuleni, anasema dada, umevaaje sasa? Ulikuwa umeenda wapi? Hapana, sikuenda popote tu, bosi ndiye akaniambia tu nivae hivi. Amesemaje?
Ameninunulia nguo akasema nivae hivi, lakini madam sioni kama ni kesi kubwa. Ah, ah, kawaida tu. Mbona una panic? Ah, ah, hakuna kupanika. Hapo hapo sasa dada wa kazi anasimama na kuzungusha nyashi na kuondoka. Madam anazama pale chumbani, anamkuta mumewe. Si unajua kwa madam anataka tu afurahishe bosi wake pale kazini, hataki kuongea na mumewe. Ah ah, unakuja tu, ni kama tu nyumba yangu umegeuza kuwa ofisi, unafanya kazi kwa hapa chumbani, hata uogopi. Kuna vitu ambavyo nataka tuongelelee. Si unajua kwa muda mrefu hutaki kunipa tendo la ndoa, wewe unataka kazi tu. Hebu nifuate pale nikwambie kitu. Mimi nikufuate? Ah ah, niache nifanye kazi hapa. Ah ah, nimesema nifuate hapa. Unaandika nini hapo kwenye vitabu zako mbaya mbaya? Baba anashuka ngazi, anakalia makochi pale sebuleni. Mama anaja anasema vipi? Ah, niambie sasa unataka tuongelee nini? Ah ah, nataka nikwambie kuwa muda mfupi nitakuwa naitwa baba. Umesemaje? Nimesema kwa muda mfupi nitakuwa naitwa baba. Ah, haitawezekana. E, inawezekana. Nitakuwa naitwa baba. Na mke ambaye anatarajia kunizalia mtoto atakuwa amefika hapa muda sio mrefu. Naomba tu kama inavyowezekana, tafuta kitu chako alafu uondoke kutoka hapa. Ah ah, haitawezekana. Mimi niondoke, umenisaliti. Ah, haitawezekana. Nimesema ondoka hapa, hapa sio nyumbani kwako. Hakuna haja ya kubishana na wewe, unanisumbua, unanionyesha madharau. Nishamtia mimba, nataka mwanamke wangu wa pili aje hapa tufanye harusi. Wakiwa wanaongea na Musa, sasa nani ukamtia mimba? Kwa nini kuniambia? Hakuna haja ya kuambia mimi, wewe ni nani nikuambie? Eh? Unamtaka bosi wako kila siku nasema ni kazi. Ah ah, kwa nini ukanifanyia hivyo? Mama ameanza kulia na kutupa majonzi mazito pale. Akiwa anaongea hivyo, dada wa kazi amekuja. Mama kuchungulia, kweli dada wa kazi ni mjamzito. Usiniambie kwa umelala na huyu pumbafu dada wa kazi ukamtia mimba, mimi ukiniona tu nikiwa pale chumbani. Ah ah, usiseme kwa ni pumbafu dada wa kazi, mke wangu wa pili, toka hapa uende. Ah, mimi ni mke wake wa pili tena, na mama anajua kuwa muda sio mrefu tutafanya harusi. Baba anasogelea pale karibu na mke wa pili, yaani dada wa kazi, anasema panda ngazi uende ukapumzike, kuanzia siku ya leo utakuwa unalala chumbani kwangu. Mama alianza kukumbuka kuwa alikuwa anatumia madawa ya kuzuia mimba ili asibebee mimba huyo mwanaume. Sasa mama alikuwa anampenda? Mimi sielewi. Unaonaje movie? Andika kwenye comments. Mama alikuwa anampenda huyo mwanaume ama bado alikuwa hajampenda? Wanawake siku hizi mnakurupuka mkiwa mnataka pesa. Mama kumbukumbu zinaanza kupanda, anajutia kwa nini hakumbebea mimba huyo mwanaume. Analia sana. Ashaambia kuwa sasa muda sio mrefu atakuwa ameondoka kwenye hii nyumba. Ni kulia tu. Ha, si ameondoka. Boss anaonekana akiwa amefanya harusi na yule binti Natasha ambaye ni dada wa kazi. Wamekuja kufurahia maisha yao na kuonya kama yeye ni mwanamke, angalia mume wako vizuri, mupe anachotaka. Jua kwamba kuwa kazi sio majukumu lako, lakini kumupa tendo la ndoa majukumu lako hapo hapo. Sio mimi nimeandika hii movie, ah ah, nimekusimulia, nimeangalia tu kama namna ambavyo we unaangalia. Hapa ikawa mwisho wa movie. Andika kwenye comments unatizama kutoka wapi. Kama bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili tufike mbali zaidi. Maisha ndiyo haya, maisha ya mapenzi. Penda mtu ambaye anakupenda, usipende mtu ambaye anapenda pesa zako ama anapenda gari lako. Wewe kwa makini kabla kuongea naye. Sasa mambo ya kufanya harusi, mjaribu uone kama atakuwa mke bora. Maana umejifunza kitu hapa kutokana na hii movie. Bye bye, tuonane kesho. Hasta la.